Wakati baadhi ya wanamichezo hujikuta wanashindwa kutumia umaarufu wao katika kutengeneza utajiri pale tu wanapostaafu, hali ni tofauti kwa Michael Jordan ambaye ni mwanamichezo mwenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3. Michael Jeffrey Jordan pia anajulikana kwa jina lake la utani kama MJ. Alizaliwa tarehe 17 mwezi wa pili mnamo mwaka 1963 na ni mchezaji mstaafu wa mpira wa kikapu nchini Marekani. Pia ni mfanyabiashara na mmiliki mkuu na mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu Marekani NBA. Michael Jordan alicheza misimu 15 katika NBA akiwa Chicago Bulls na Washington Wizards. Historia yake kwenye tovuti ya NBA inasema Michael Jordan ni mchezaji mkubwa wa mpira wa kikapu kwa wakati wote. Alikuwa ni mmojawapo wa wanamichezo wa soko la kizazi chake na alionekana kuwa muhimu katika kuendeleza NBA katika miaka ya 1980 na miaka ya 1990. Alicheza mpira wa kikapu wa vyuoni katika misimu mitatu chini ya kocha Dean Smith akiwa North Carolina Tar Heels. Akiwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, alikuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tar Heels ambayo ilichukua ubingwa mnamo mwaka 1982, huku akichukua kombe la kikapu nchini Marekani mara 6 akiwa na Chicago Bulls. Kwa miongo kadhaa, Michael Jordan amekuwa akipata pato kutoka kwa kila kiatu cha Jordan, shati au soksi vilivyouzwa na kampuni ya Nike ambayo ilikuwa inatosha kumletea mapato ya dola milioni 260 katika mapato ya makadirio katika mwaka pekee. Nguli huyo wa mpira wa kikapu alipata mojawapo ya ufanisi mkubwa wa biashara yake kupitia uuzaji wa mwezi Agasti. Viatu vya aliyekuwa mchezaji nyota wa timu ya kikapu nchini Marekani Chicago Bulls, Michael Jordan, vimeuzwa kwa bei ya dola milioni 147 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 3.45 iliyovunja rekodi katika mnada. Bei hiyo ndiyo bei ya juu zaidi kwa viatu vya michezo kuwahi kuuzwa ama kununuliwa duniani. Jordan alitumia viatu hivyo aina ya Nike Airship vyenye rangi nyekundu na nyeupe wakati wa msimu wake wa kwanza akichezea timu ya Chicago Bulls mwaka 1984. Alipojiunga na Bulls, Jordan na kampuni ya Nike walianza ushirikiano wa kutengeneza nguo vyenye nembo yake. Jordan anaaminika na wengi kuwa mchezaji bora zaidi katika historia ya mchezo wa vikapu. Michael Jordan ambaye kwa kipindi kirefu aliichezea timu ya Chicago Bulls alikuwa nyota na ameweza kuinua kiwango cha mchezo huo duniani. Katika maisha yake ya mpira wa kikapu amefunga jumla ya vikapu 32,292 huku akiwa ametoa asisti 5,633. Michael Jeffrey Jordan alistaafu mnamo mwaka 2003 na alikuwa mchezaji wa kwanza bilionia katika historia ya mchezo wa mpira wa kikapu duniani. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako nami Arafa Ngondae.